Ya kikhurafi kimoja huku kando cha kuambia huu si usiku mbora. Sasa tukusikilize wewe ama tumsikilize Mola wetu? Pengine mtu aweza kusema watumie maneno makali, huyu bwana atakikana akapimwe. Naambia ni ukweli, sababu kabla ya hapo, wiki iliyopita tumezungumza hapa, alitoa kali zaidi, akasema ukitaka kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam haina haja uende mpaka Madina kwenye kaburi pale.
Moja katika mawalii wa Mwenyezi Mungu katika msituni huko, alipokwenda kumtembelea akamwambia, wewe alikwenda kumtembelea msituni, yule bwana akamuhusia kabla ya kuja huku, akamwambia ataka wewe uende ukamzuru Mtume. Yule bwana Sheikh Abdul Nur akamwambia atakuwaje? Anataka kila saa ukamzuru Mtume. Akamwambia atakwendaje kumzuru Mtume? Nitawezaje kwenda Madina kumzuru Mtume kila saa?
Ni kweli si sawa kuunda safari kwa ajili ya kwenda kuzuru kaburi la yoyote yule kama alivyotukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini umekwenda Masjid an-Nabawi, ushafika katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti ambao huundiwa safari, basi pale pia usiende kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kaburi lake. Asema tafuta sharifu yoyote wewe, ukimwamkua tu kama unamwamkua Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akamwambia ukenda kumzuru sharifu yoyote awe atakakuwa, madamu ni sharifu utakuwa umemzuru Mtume. Utakapokwenda kumzuru sharifu yote, madamu mtu ni sharifu na umekwenda kumzuru, basi ujue pale unapomzuru ule sharifu utakuwa umemzuru Mtume, kwa sababu ule sharifu ni damu ya Mtume, ule sharifu ni kizazi cha Mtume, ule sharifu amezalikana na Mtume.
Basi wewe Sharifu wa Mambrui, tukutafute wewe, yani tutoke hapa Mombasa twende Mambrui.
Katika ziara yake ya kwanza kuja Mambrui, alipokuja kumzuru Sheikh Saidi, basi alisema Mtume yuko hadhir, asema Mtume yuko hapa. Asema si mtu kama hana uwezo wa kwenda Madina kumzuru Mtume, basi akimzuru Sheikh Saidi itakuwa amehudhurisha roho ya Mtume.
Tukutafute wewe uliyekimbia tembe zako Potrizi, ndio tukusalimie, ili sisi tukishakusalimia wewe na umekimbia tembe kule, hajamaliza vidozi vyake, ndio tuwe tunamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nashangaa wale watu, baada ya hii mimi nilifikiria atafungwa makamba, apeleke hospitali akamalize dozi. Apewa tena nafasi. Mimi nawaambia kila siku makhurafi, washikeni wenda wazimu wenu, wawaibisha kweli. Wenda wazimu wenu washikeni, muwafunge kamba. Wallahi mwaka huu alhamdulillah wameaibika sana, mpaka watu wa kawaida wasema sasa munzidi. Haijamalizika ile ya mtu kufufuka kupiga shahada, watu wakasema la, hii sasa kali, sasa mwaletewa nyingine, to be continued, yani zaendelea, hazijaisha. Allahu musta'an. Wafaa zungumzwe hivi hao. Hao sio kuzungumziwa seriously, si watu wa kuchukuliwa serious, kwa sababu they are not serious with their lives. Ni watu hawako serious na maisha yao. Wallahi hawako serious. Yani mtu aweza kuzungumza mbele yako maneno haya na wewe ukakaa chini ukamsikiliza na ukamuunga mkono.